Hii ni Lokomatv ambayo inakuwa inakupa updates zote na kupitia mitandao yetu ya Instagram pamoja na YouTube and TikTok, basi utakuwa unatupata vyema kabisa. Lakini tuanze hii hapa kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ndugu zangu wa Kristo wao wenyewe wanaisogelea Kwaresma kwa kuanza na Jumatano ya Majivu. Pongezi kubwa ziende kwa wasanii wote ambao mara nyingi tumezoea kuona kiki zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wameonekana kuheshimu, hata zile show zimekuwa za yani hazipo kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasanii wengi ambao wameweza kukitekeleza, ni wape pongezi nyingi sana za kutosha, kwa sababu kitendo walichokifanya ni kikubwa sana, hasa kwa kuzingatia dini na misingi ambayo iko imara zaidi. Na kwa kuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ndugu zangu kidogo tujitahidi huku. Hapa nazungumza na mashabiki ambao wamekuwa wakikutana na clip mbalimbali, labda video za nyuma au za sasa, na kuanza kutoa maneno fulani hivi ambayo mara nyingi anakuwa anakuja kumtoa mtu kwenye mood, lakini pia anakuja kumharibia somo yake ambayo amekuwa ameinuia kuanzia asubuhi na jioni ambavyo watu wanafahamu wanafanya iftari yao. Kwa hiyo nimekutana na hii video ambayo mwanadada akiwa anamzungumzia Zuchu kwa namna ya upande wa hasi. Sasa ni kitu ambacho kinakuwa kinakera, lakini pia kinakata kwa sasa hivi. Tuache kidogo masaa wetu ili waweze kuendelea na mfungo wao kama kawaida, ili kila kitu kiweze kuwa sawa sawia. Tuicheki hiyo video hapo and then back to Barnaba.
Yangu, kinachokufanya wewe uzihisi kama wewe uko special kuliko wanawake wengine? Kitu gani kinachokufanya ujihisi kama huyu Diamondplatnumz aka na Masimba na Masimba Dangote unaweza kumbadilisha? Wakina Zanda Boss Lady wameshindwa, wakina Wema Sepetu wameshindwa, maskini ya Mungu. Wameshindwa. Akina Tanasha Donna wameshindwa, hata wengine tumeshasahau majina, wameshindwa. Haya, wewe wenye huna hata shape, kitu gani kinachokufanya ujihisi kama unaweza kumbadilisha Diamondplatnumz? Angalia sasa, mwezi wa kwanza ndugu yangu ulikuwa unapaswa kutolewa mahali, lakini mwenzako kakufanyia uhuni, kakudhalilisha wewe pamoja na familia yako yote nzima. Mwanaume kakufanyia uhuni, upo kwa chumbani umepambwa, Umepambwa, lakini mwanaume saa 2, saa 3, saa 4, haonekani. Ndugu yangu, I think you need to leave. You need to leave before kabla.
Nikirudi kwa Barnaba hapa, iko video ambayo inatembea sana, na kwa mujibu wao wenyewe walivyoidai ni kwamba itakuwa ni challenge kwa all Muslim ambao wanaendelea na ibada, kwa ambayo umekutana naye huko mtandaoni, unaweza kumuona hapo akiwa yuko anafanya zake swala na nini, halafu simu inaita. Ni kitendo ambacho watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu kwamba kwa nini unafanya hivyo, ni mfano mbaya sana. Nimeona comment nyingi za kumcrush, lakini ni kitu ambacho mtu inabidi ajifunze kwamba ibada ni muhimu sana kuliko kitu chochote ambacho huwa unakifanya siku zote, na sio tu kwa sababu ni miezi ya toba na miezi ya kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, inabidi iwe ni endelevu kwa siku zote ambazo unakuwa unafanya ibada. Basi kuna baadhi ya vitu inabidi uviache na kuna vingine inabidi uvipunguze kabisa kwenye mwezi huu hapa wa toba. Nje na hapo, utaniambia ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwenye video hiyo hapo ya Zuchu, lakini pia kwenye video ya mwanamuziki Barnaba akiwa na mke wake Raya. Up to now sina la ziada. Mimi ni Ampo Ampo na hii hapa Lokoma TV. Usiache kufuatilia kupitia mitandao yetu ya YouTube, lakini pia kupitia TikTok pamoja na Instagram as Lokoma TV.